Kibali chako kipo wapi? Oh Yesu wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Bwana. Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kitabu kile cha Hesabu sura 16 ule mstari wa kwanza na kuendelea, neno la Mungu limeandikwa, nami nitasoma kabisa kwa uaminifu na Mungu atatukuzwa ndani yako. Kibali chako kipo wapi? Wako watu ambao mmeibiwa vibali vya ndoa vyenu, ndio maana leo ndoa yako haina furaha, kazi yako, biashara yako, ni kwa sababu kibali chako kimeibiwa. Basi Kora wana wa Ishari, wana wa Kohathi, wana wa Lawi, akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni wana wa Peresi, waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadhaa wa kadhaa wa Israeli, watu 250 pamoja na 50 wakuu wa mkutano waliokuwa wateule mkutano, watu wenye sifa wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuambia, ninyi inawatosha kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yuko kati yao. Ya nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akaanguka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni akina nani walio wake, kisha nani aliye mtakatifu, tena nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona ndani ya kitabu Hesabu 16 ule mstari wa kwanza na kuendelea, yuko mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Musa. Musa alikuwa na kibali cha kusikilizwa na watu. Musa alikuwa na kibali cha kuanzisha jambo nalo likafanikiwa. Musa alikuwa na kibali cha kuaminiwa na watu, lakini maadui waliosimama kinyume cha Musa ni wale ambao Musa aliwachagua kuwa wakuu katika mikutano ya watu wanaoongoza. Wakainuka kinyume cha Musa, wakamwambia Musa, inakuwaje Mungu aseme na wewe asiseme pamoja na sisi? Wale watu wakamchukia Musa bila sababu. Yamkini hata leo mpendwa, umekuwa ni chukizo kwa ndugu zako, pamoja na mambo mema unaowafanyia ndugu zako, wazazi wako, namna ambavyo unajitoa kuwasomesha ndugu zako, namna ambao jamii iliyokuzunguka unavyoisaidia, lakini bado kwa nini wapo kinyume na wewe? Kuna watu wengine vibali vyao vimeibiwa kwa sababu ya kukanyaga mafuta ya upako. Mitume na manabii wamekamata, wameiba vibali vya watu, wameiba vibali vya ndoa yako, biashara yako, ya kazi yako, na ndio maana leo bado umekuwa ni mtu wa kutangatanga, mtu wa kulia, usio na faida, mtu ambaye umekosa mwelekeo wa maisha. Leo jitathmini, leo jiulize, vazi la kibali chako kimekwenda wapi? Vazi la kibali chako kipo wapi? Jiulize, kibali chako kipo wapi? Unafikiri mtu naambiwa, bwana, hebu toa sadaka ujiungamanishe madhabahu hii. Ni kweli Biblia imeandikwa na Yesu akasema kwamba shika ulicho nacho asije mwovu akakichukua. Vibali huwa vinaibiwa, baraka za mtu huwa zinaibiwa. Na leo hii mitume na manabii wanaongoza kwa kuiba vibali vya watu. Leo wameacha ndoa nyingi za migogoro, wamevunja ndoa nyingi, wamevunja biashara za watu nyingi, wameharibu kwa sababu ya uchawi unaochanganywa na mafuta upako unapoyakanyaga. Unapoelezwa ya kwamba ni wakati wa kuijua thamani ya kibali chako ulichopewa na Mungu kiko wapi? Kibali chako kipo wapi? Kipo wapi? Lakini Musa alipogundua kwamba adui amesimama kinyume na kibali chake, Musa alisimama kweli kweli, akawaambia wana wa Kora, kesho Mungu atathibitisha kati yangu na nyinyi nani aliye wake. Waliopanga njama za kumsaliti Musa ni watu aliowakomboa kutoka Misri kwenda Kanaani. Ni watu ambao walikuwa ndani ya mateso. Mfano mmoja, kuna dada mmoja anaitwa Flora. Flora ana angels ya kusaidia watu. Flora alisimama kumsaidia mtoto Rajabu, lakini wale wazazi kabla yote walilia hawana msaada, kwa sababu Flora akawa na kibali kwa Watanzania. Alipotangaza mbiu ya kumsaidia Rajabu, watu wakainuka, watu wakasimama kusapoti. Kibali cha Flora yalipoinuka yalipoonekana, baadhi ya watu wakiwepo wazazi wa Rajabu wakasimama kinyume na Flora. Lakini Flora alipogundua siri ya kibali chake kwamba kinaenda kuharibiwa na wazazi wa Rajabu, akaamua kuwaacha, sababu kama angeendelea nao kibali cha Flora kingepotea. Leo Flora angeitwa jambazi, angeitwa tapeli, angeitwa mwizi, angeambiwa kwamba anatumia angels kuwatapeli watu. Lakini kwa sababu Flora ana neema ya Mungu, kibali kile, neema ambayo ilikuwa Rajabu aipate, akaipata mwingine. Lakini jiulize wewe, je, kibali chako nacho? Kibali chako nacho? Kibali chako nacho? Mpendwa, hujachelewa. Acha kutumia mafuta ya upako, maji ya upako, chumvi ya upako, vyovyote vya upako acha navyo, kwa sababu vina nguvu ya kishirikina. Mafuta unayoyakuta kwa nabii yule, kwa mtume yule, achana nayo, usiaguse. Haja na msaada kwako. Mungu akusaidie, Mungu akupiganie na Mungu akuinue. Naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ukibarikiwa kusapoti kazi za Mungu unayoifanya, naomba sadaka yako usapoti. Nina ujenzi wa kanisa, nina ujenzi wa kanisa. Naiomba sadaka yako utume kwa 06 55 22 37 99, 06 55 22 37 99. Naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Au unaweza ukanifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram kwa jina la Mchungaji Mashimo. Instagram Mchungaji Mashimo, utanipata. Au ni follow pia kwenye akaunti yangu ya YouTube, andika Komando Mashimo au Mchungaji Mashimo, utanipata. Mungu wa mbingu akubariki. Neema ya Bwana iwe pamoja na wewe. Shalom, shalom.